Kwa msaada mliotoa huu ususumaji tuliofanya kwa kanisa la Bangwe DRC, wametuma shukrani kwenu kwa kazi ambayo ninyi Wakristo wa jimbo la Nyarugusu mmeenda kuifanya kwa ajili ya kusapoti ujenzi wa kanisa lao. Mnapokea shukrani hizo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hata tuambatanishe tu na neno la mkuu wa jimbo, kwa sababu hilo ni miongoni, hilo ni la kwanza walituma salamu kwa kanisa lote. Imeenda kushughulikia kazi hizo za ujenzi wa kanisa la Bangwe. Tutakaposikia tena ombi lingine kwa kujenga kazi za Bwana, ni sherti tuwe chapu, tuwe karibu na wao. Ni hapa ambapo tutaenda kupata baraka, kwa sababu tumeenda kutoa. Anasema ni heri ya kutoa kuliko ya kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Pia tutaenda kusema maneno machache, ni kukumbusha. Tunajua kwamba baraza la mwaka tumepata barua kusema kwamba baraza la mwaka litaanza tariki 24 hadi 27 mwezi wa 9 mwaka huu. Katika hizi tariki walitenga ya kwamba kuna tariki mbili ama kuna siku mbili za mafundisho itakayotolewa na Mheshimiwa Askofu kwa viongozi wa makanisa, na siku nyingine mbili ndizo siku ambazo ni za baraza. Ni hapo wameenda kupendekeza katika tariki hizi, na tukumbuke ya kuwa kuko kunatokea mawazo kwa ajili ya uchaguzi utakaofanyika katika Jamhuri la Muungano wa Tanzania mwezi wa 10. Ikiwa hizi tariki zetu za baraza zitasogelea, sisi tutarudi nyuma, baraza inaweza ikawe mbele ya hizo tariki mwanzo wa mwezi wa 9. Tujitayarishe kila wakati na kila saa, kwa sababu vitu vyetu vyote vipo tayari tangu tulianza kutayarisha wakati baraza walikuwa wakitangaza kwamba itakuwa Mvugwe. Ninajua ya kwamba sisi watu wa Nyarugusu tunasimama imara, wakisogeza huku mbele, wakienda huku nyuma, sisi tuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tuwe tayari saa zote. Na baraza hii itakayofanyika ni baraza ambayo tutaenda kupata vitabu vya maongozi na vile vya nidhamu, katiba na nidhamu. Vitabu hivyo vimekwisha malizika, ndivyo vilikuwa vikingojelewa, kwa sababu ndivyo vitabu vitakao ongoza Baraza Kuu la Tanzania, na vitabu hivyo vimekuwa tayari. Hakuna tena wakati wa kuahirisha tena baraza ya kwamba iende mbele ama isifanyike. Tunajua kwamba katika mwaka huu wa baraza tutakaoenda sisi kwenye baraza ni mwaka wa kutayarisha Baraza Kuu la Tanzania, kwa sababu mwaka 2027 Tanzania itapewa baraza kuu ambayo itaongozwa na mwenyeji wa hapa Tanzania, mtoto ama mwana wa Tanzania. Hivyo tujue ya kwamba mwaka huu wa 2027 ndio mwaka wa uchaguzi kwa wakuu wa majimbo. Mwaka wa uchaguzi kwa wakuu wa majimbo ndio mwaka wa 2027. Tukitoka tu kwa hii baraza yenyewe tutafanya baraza ya pili, ni hapo kutafanyika uchaguzi wa wakuu wa majimbo pamoja na waangalizi watakaosimamia zile baraza za mwaka. Na kitu kingine chenye tunaweza kusema, watu wanajiuliza uliza Wale Wakristo wetu tujue kwamba huu mwaka ama huu muhula ambao ulianza na Revera Lumona Uredi bado haujaisha, utakuja kumalizika ule mwaka wa 2027. Sisi wote ambao tunaongoza jimbo kwa leo tuko tunaongoza katika mpito. Hii miaka ambayo tunamalizia hii manda ya Lumona ni miaka ya mpito. Tufikapo mwaka huu ni hapo ambapo kila umoja yule ambaye anaona ya kwamba tutakuwa na suretanda fulani, ni hapo wale wanamemba wote wa kikao wanawajibika kwenda kumchagua suretanda wa jimbo. Tunasema jimbo letu la Nyarugusu mwaka 2027. Sio kusema kwamba tuko hapa sisi tumesimama tu mpaka tukae milele, hapana. Hili ni jimbo la Nyarugusu ambalo lina waumini wengi, tena lina mapasta ambao wataenda kuchaguliwa kuwa wakuu wa majimbo, na yule ambaye atakayechaguliwa mwaka huo ndiye atakayebeba jimbo letu, lakini sisi tunalibeba kwa muda. Wakristo wetu wajue vile tuko katika mpito na kazi ya Mungu haisimami. Ndio maana mnaona watu mnaweka huyu, ikiwa naenda Marekani tunaweka mwingine, hivyo hivyo na hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vya kanisa si vya kuficha kanisa. Kanisa ndio kanisa lenyewe linachagua wale watumishi, na kila mtumishi ambaye atakuwa tayari anachaguliwa kuongoza kanisa la Bwana. Pia tunapenda kuwaambia habari nyingine juu ya huduma za jimbo Nyarugusu. Jimbo Nyarugusu tuna huduma nyingi ambazo tunazofanya, mojawapo ni hiyo ambao wameenda kusomea barua kwa kusaidia kanisa letu la Bangwe hapo DRC. Hilo hatutaliingilia tena kwa sababu tumekwisha sikia maneno yote yale ambayo umeenda kuifanya kwa kutoa msaada wenu wa dola 535 za Kimarekani. Pia katika huduma zetu ni msaada ambao tunaoutoa kwa leo, tunatoa msaada wa ujenzi wa kanisa la Ujiji Kigoma. Ujenzi huu ni msaada ambao tumeombwa sisi watu wa Nyarugusu ili tusapoti kanisa hilo la Ujiji Kigoma, kama vile mazumuni yetu, kama tuko hapa hivi, tuko hapa kwa kusaidia kazi za Bwana. Tujue kwamba hivi vyote ambavyo tumekuwa navyo hapa, tuwe na nyumba za magorofa sijui nyumba za matofali yenye kuchomwa, tujue kama hivi vyote ni vitu vya serikali vitakaobaki hapa, ila vile ambavyo tutakapowekeza huko nyuma ya kambi, vile ambavyo tutakaowekeza kwa kujenga makanisa yetu ya hapa Tanzania, wakati tutakapotoweka katika kambi hii, yule ambaye atakayetembelea Tanzania atakuja na kuja kukaa nafasi mojawapo ambapo tutaacha tunajenga sisi. Ni pale atakuwa anasema kwamba ni sisi tuacha tunajenga hapa, lakini hatafikia tena umu mkambi, atafikia katika miji ile ya Tanzania pale ambapo tutaenda kutoa. Na katika kutoa msaada huu kuna watu ambao wamekwisha kutoa, masection yote yetu yote yamekwisha kutoa, angalau wamoja wameeneza kiwango kile ambacho tumekatiwa cha shilingi 500,000 ama 500,000 kwa kila parokia yetu. Kwa hiyo kuna baadhi ya zingine section ambazo hazijatoa, wangali wanaangalia angalia, tutaendelea kutoa tu,